Ni kuwa Wizara ya Ardhi nchini imeomba msamaha familia moja kutoka eneo ya Masaba Kusini katika kaunti ya Kisii ambayo kwa zaidi ya miaka 6 sasa hawajaweza kuzika wapendwa wao, ikiwa Babu Joseph Oribo na mjukuu wake kwa sababu ya migogoro wa ardhi. Familia hiyo baada ya kufuatilia kesi ile kortini kwa muda mrefu imeweza kuzika wapendwa wao wiki iliyopita.
Kwa zaidi ya miaka 6 wamesubiri kuzika wapendwa wao. Sasa familia hii angalau wana sababu ya kushusha pumzi baada ya kuweza kuzika wapendwa wao. Yote haya kwa sababu ya mgogoro wa shamba ambao ulisababisha wasitishe kufanya mazishi ya wapendwa wao wawili. Waziri wa Wizara ya Ardhi Farida Karoney akiandamana na mwenzake wa usalama nchini Fred Matiang'i wameomba familia hiyo msamaha.
Kesi ya mashamba ukiwa naye, kabla hujaanza vurugu ama kwenda kotini, ongea nao watu wa Waziri Matiang'i, ma chief, ma county commissioner, ma DCC. Manake hao wako na access, wanaweza kwenda kwa Ministry of Lands wakaitisha records, wakasema tupe file tusome. Manake file ilichukua dakika kama nusu saa kusoma na tukapata suluhisho, na mzee amekaa mochari miaka 6. So tushirikiane na maafisa wa serikali tuongee, manake tungekuwa tunaongea kwa kina, mzee tungemzika kitambo sana. Nataka kuomba msamaha sana kwa familia, manake ni aibu kubwa sana huyo mzee amekaa mochari miaka hizo zote na ili hali yako na shamba. Naomba msamaha kama serikali, manake kesi ilikuwa kwa shamba ingine, na kama sisi maafisa wa serikali na sometimes tunazembea, manake kama hatungezembea huyo mzee angezikwa kitambo sana. Manake hii shamba haina kesi, kesi iko kwa hiyo shamba nyingine. So tulizembea na tunaomba msamaha. Hayo machungu mmepitia kwa hiyo miaka yote, mtusamehe kabisa, manake hamkustahili kupitia hayo machungu. Tunaomba msamaha.
Wairimu Wasike, LookUP TV.